Kuinuliwa, unastahili, tunakuinua Bwana, unastahili kuinuliwa, Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Nani kama wewe Bwana, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, Bwana unastahili
Kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Nani kama wewe Bwana,
unastahili
kuabudiwa,
unastahili
mtetezi wangu,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe, mtetezi wangu ni wewe, kimbilio langu wewe, msaada wangu Bwana,
unastahili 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 unastahili
unastahili Bwana,
unastahili
unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa,
unastahili Bwana, kuabudiwa,
unastahili unastahili
unastahili Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Naomba uzungumze na Bwana usiku wa leo tunapomwabudu Bwana kwamba unastahili kuabudiwa. Sijui ni nini kinakuja kwa mawazo yako. Wengine wanaimba kwa sababu wanajua wimbo, lakini mimi ninaimba Yesu anastahili kuabudiwa kwa sababu amekufa kwa msalaba kwa ajili yangu, kwa sababu amechukua aibu yetu msalabani, kwa sababu hata usiku wa leo, hata mahali hapa Yesu yupo, anayetubebea mizigo mizito, anayechukuliana na sisi, anayechukuliana na sisi katika unyonge wetu. Anastahili kuabudiwa huyu Yesu kwa sababu ametuhifadhi. Wako wengine ambao wamekufa wakiwa vijana kama sisi, wapo wengine ambao wamechanganyikiwa hawajijui, lakini sisi tunamwabudu Bwana, tunamwambia anastahili kuabudiwa, tunamwambia Yesu anastahili kuabudiwa. Kanisa la Kristo, usiku wa leo usimwabudu Bwana kwa sababu tu unajua wimbo. Kwa nini unamwambia Yesu kwamba anastahili kuabudiwa? Ibada hii inaenda mbele za Bwana. Wengine hawajui ni kwa nini tunasema kwamba anastahili kuabudiwa. Hata wewe kijana ambaye yuko mahali hapa, Yesu yuko hapa pamoja na sisi, anatamani kututembelea, anatamani kutuinua. Yuko mmoja ambaye anajua masikitiko yetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya kwamba anajua sikitiko la mwanadamu, anajua sikitiko letu. Mwana kondoo wa Mungu ametutembelea na ametendo, ametutembelea kwenye mkutano huu, amekuja kukomboa maisha yetu. Maandiko yanasema kwamba Bwana akaona kilio chao, Bwana akawasikiliza, Bwana akatuma nabii aende kuwaokoa. Kuna mtu kwenye mkutano huu umeandaliwa kwa sababu yako. Tukimwabudu Bwana, usisimame kama mtu mpumbavu, usimame umwabudu.